بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة تخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu, tukiendelea na tafsiri ya Qur'ani, maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema Allah, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas. Hakuna kheri katika vikao mbalimbali ambapo watu wanakaa wakanong'ona wakateta mambo yao, ila kwa vikao vya aina kuu tatu. Watu wamekaa wanajadili namna gani wataweza kuwasaidia wale wanyonge wenye haja mbalimbali katika jamii, au wamekaa wanajadiliana namna gani jamii yetu itaweza kufanya vizuri, sisi tutaweza kuyatenda yaliyokuwa kheri. Vipi tutamjua Mola wetu na watu watamjua Mola wao? Au wamekaa wanajadili namna gani tutapatanisha jamii yetu, watu wana magomvi mbalimbali. Aina hizi tatu ndio kwenye kheri, na sisi tupo miongoni mwa aina hizi kuu tatu. Sisi tunaingia kote katika aina tatu, nagusa huku, nagusa huku, nagusa huku, kwa sababu wewe unadurusu Qur'an. Qur'ani inaeleza yote hayo, ima namna gani wasaidie wanyonge, namna gani we mwenyewe uweze kuwa mtu wa kheri na umfanye mwingine kuwa mtu wa kheri, lakini vipi unaweza kutengeneza suluhu baina ya watu. Wewe unayapata yote matatu. Ya Rabbi, tujalie kuwa miongoni mwa wale wanaodumu na kheri kama hizi katika maisha yao. Hakuna kiumbe ambaye Allah anampenda na anatajwa na Allah anajifakharisha kwake kama kiumbe ambaye hivi sasa au kipindi akiwa katika dunia hii amekaa akisoma na kudurusu maneno yake matukufu ambaye ni Qur'an, na wewe ni miongoni mwa hao. Allah aifanye nia yako kuwa sahihi katika kikao hichi. Tukiendelea na tafsiri Suratul Anfal, aya tuliyoimalizia katika darasa iliyopita kama sikosei ni aya nambari 57. Ni sahihi? 57, 56 au hatudurusu? 56. Naam. Allah anasema tukianza nyuma kidogo, inna sharra ad-dawabi inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minun.
Hakika viumbe waovu zaidi kwa Allah tabaraka wa taala, ambao Allah anawajua hawa ni viumbe waovu zaidi, ni wale waliokufuru na taamaki, hawataki kuamini. Wameletewa ujumbe, wamekumbushwa, wameelekezwa, lakini bado wamebaki na misimamo yao kwa sababu ya maslahi duni ya kidunia, cheo, hadhi, kipato. Kama walivyoona Makureshi Maka, wamelinganiwa, wameelezwa na wanajua ukweli, lakini walioacha ukweli hakuna jambo jingine isipokuwa zile anasa zao, hadhi zao, mimi ndo mimi, itakuwaje kama tafanya hivi? Yani hali kama hiyo imepelekea amekataa dini ya Allah, amekataa maelekezo ya Allah, ameona bakia na ukafiri wake katika ulimwengu huu. Katika watu waovu mbele ya Allah ni hao, wanaambiwa lakini hawataki, wanaelekezwa hawataki. Na katika jamii ya watu ambao Mtume sallam ameishi nao katika nchi tukufu ya Madina ni wale Waislamu waliokuwa pale na baadhi ya Waislamu waliosilimu kwa unafiki kama kina Abdullah bin Ubay bin Salul walisilimu kwa unafiki. Kwa hiyo hawa hawakuamini, bado ni makafiri, wamesilimu kiuongo na wakafanya dhulma kubwa katika Uislamu, wakijamini kama wao ni miongoni mwa Waislamu, kumbe sio, wakafanya usaliti mkubwa sana. Hawa nao ni miongoni mwa hao ni viumbe hatari sana. Allah tabaraka wa taala amezuia sasa hidayah kwao kwa sababu ya jeuri na kiburi ambacho wamekifanya. Katika aya ambayo inayofuata Allah tabaraka wa taala anasema alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun, ambao wewe Mtume Muhammad sallama umewekeana ahadi au mkataba maalum, kisha wao wanauvunja mkataba huo, wanavunja mikataba hiyo ambao wao wameweka. Fi kulli marra, tena wanafanya kuvunja mkataba, sio ni mara kwa mara. Katika nchi ya Madina alikuwa anaishi na jamii ya watu ambao kwa kweli si watu wema, ni watu wabaya sana, Alyahudu. Kulikuwa kuna koo ya Banu Kainuqa, kwa kuna koo ya Bani Quraidha na Banu Nadhir. Koo hizi kuu tatu ndio zilikuwa koo tawala katika nchi ya Madina kabla mtume kuhamia pale. Wote hawa Mayahudi, lakini wamekubaliana kuiongoza Madina. Wao katika kuitawala Madina hawagombani, lakini wale wakazi wa pale ndio wanaogombana kiasi ambacho wamekosa nguvu, wamewachia utawala hawa. Walivyokuja Mtume Muhammad sallama akawafanya watu waelewe dini ya Allah wakaamini, na akaasisi Islamic State katika nchi ya Madina. Katika wale ambao walikataa kusilimu na hawakulazimishwa, hawa Mayahudi wakawekeana tu mkataba namna gani waishi kwa amani katika ardhi ile. Mmoja, adui yote anayekuja kuivamia Madina, nyinyi kaeni upande wetu sisi dhidi yake yeye, wala nyinyi msitoe nguvu kumpa yule dhidi yetu sisi, msiyafanye haya. Lakini wao bado waliendelea kuwa wasaliti mpaka ikaja amri ya Allah, ni vita tu, wakapigwa mpaka wakamalizika katika nchi ardhi ya Madina. Kwa hivyo walikuwa wao wamekubali, wakawekeana mkataba namna gani waishi, lakini bado walikuwa ni wakorofi, wanavunja mikataba yao ile, wanasaliti, wanaunga mkono maadui, wanatoa siri kwa maadui kuwavamia Waislamu katika ardhi ya Madina. Wameyafanya hayo. Kwa hiyo miongoni mwa watu waovu sana ambao wamekataa kuamini, alladhina ambao ahadta minhum, wewe umefunga nao mkataba miongoni mwao, thumma yanquduna ahadahum, kisha wao wanatengua mikataba yao, ahadi zao hizo, fi kulli marra, tena wanafanya utenguzio mara kwa mara, wa hum la yattaqun, hali ya kuwa hawaogopi chochote. Hao ni viumbe ambao ni jamii ya watu ambao wabaya zaidi katika dini hii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema alladhina ahadta ma'ahum al-uhuda wal-mawathiq, wale ambao wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama umeweka nao mkataba na ahadi madhubuti, kabani Quraidha, kama vile kwa Bani Quraidha. Thumma yanquduna ma ahadtahum alayhi fi kulli marra, kisha wanatengua kile ambacho wewe umeahidiana nao mara kwa mara wanatengua. Wa hum la yakhafuna Allah, Hali ya kuwa wao hawamuhofu Allah tabaraka wa taala. Fala yufuna biahadihim biuhudihim, wala hawatekelezi zile ahadi biuhudihim, ahadi zao. Wala yaltazimuna bilmawathiqi almakhudha alaihim, wala hawalazimiki kufuata zile ahadi na mikataba iliyofungwa kwao, iliyochukuliwa kwao, hawaitekelezi. Wanasaliti, wanakwenda kinyume na mikataba hiyo. Hao ni miongoni mwa Wayahudi na Manasara. Lakini sisi leo tunasoma sana Qur'ani, lakini bado tunashindwa kuelewa tuna uadui kiasi gani na hao ambao sisi tunao. Chukua mfano katika suratu Ali Imran aya nambari 118, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badat albaghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum alayat in kuntum ta'qilun. Enyi mlioamini, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, msiwafanye wasiri wenu, msiwafanye wandani wenu kinyume na nyinyi waumini. Usitafute mtu ukamfanya wa karibu sana, unayemnayepeana siri za ndani, wasiokuwa wenzenu kama nyinyi waumini. Msifanye hivyo. Neno bitana ni watu unaonong'onwa nao, unawapa mikakati yako, unaongea siri na wao. Msiwafanye washauri wenu wa ndani katika mambo nyeti wale ambao si kama nyinyi. Kwa nini? La ya'lunakum khabala, hao hawapunguzi, hawapunji hata kidogo katika kufanya nyinyi uharibifu, katika kudhuruni nyinyi hawapunguzi. Akiamua kuleta dhara huwa asemi dhara hili angalau nipunguze nipeleke kwa kiasi hichi. Atatengeneza na kuleta dhara kwa kweli kwa asilimia zote 100. Khabala, khabal imetoka neno khabl. Alkhabl ni mtu kuondokewa na akili. Inafika pahala umefanya jambo au umetumia aina fulani ya madawa ambayo imefika pahala imeondosha akili yako, imekuwa kama ni zuzu, ndio khabala. Kwa khabl. Kwa hiyo la ya'lunakum khabala, hawapunguzi katika kuleteni madhara nyinyi. Khabala ay fasad. Tazameni leo katika maeneo ambayo yamekithiri ufisadi kiasi ambacho hata akili ya mwanadamu inaondoka, nguvu kazi ya umma haipo tena, ni ile miji ambayo imekithiri Waislamu. Mabaradhuli, mashoga ni miji ambayo Waislamu ndio wengi zaidi. Wanaotumia madawa ya kulevya kiasi ambacho wanapoteza akili yao, hawana nguvu tena, hawafunction, hawafikiri tena mambo mazuri zaidi ya mabaya, ni katika miji ambayo imekithiri zaidi Waislamu. La ya'lunakum khabala. Haya wanayafanya kwa asilimia kubwa na wala hawana hofu. Nyinyi ndio mnafanya, hao ni wazenu, ni marafiki zenu sana. Wadu maanitum, tena wanapenda sana yale yanayokuleteni nyinyi madhara, yanayokutaabisheni, wao wanayapenda sana. Wanapenda sana nyinyi mtaabike, mpate matatizo, wanapenda sana hiyo, ni kwao jambo nzuri na wanalipenda. Qad badat albaghdha'u min afwahihim, kwa hakika chuki imedhihiri kupitia vinywa vyao. Chuki imedhihiri, badat albaghdha. Jamani, chuki sisi husema baghdha, bughdha. Jamani, bughdha sana huyo. Tumechukua neno la Kiarabu lakini tafsiri sio sahihi. Bughdha, unaizungumzia ana bughdha sana huyo, maanake ana vitimbi vitimbi na kufanyia fanyia, anakukera kera. Lakini baghdha ni chuki iliyokuwa ndani ya moyo, kukuchukia wewe. Sasa imedhihiri kupitia vinywa vyao. Imedhihiri vipi na chuki kwenye moyo? Yako mambo, matendo ambayo yanafanywa, ambayo yanadhihirisha, au maneno kuropokwa akayatoa, ambayo yanathibitisha kwamba wamekuchukieni nyinyi. Wama tukhfi suduruhum akbar, wanayaficha kwenye vifua vyao ni makubwa zaidi. Waislamu, Mfano halisi leo, wanasiasa, kuna wanasiasa ambao wamejiunga katika chama, ndani yake kuna wale ambao Waislamu na sio Waislamu, lakini Waislamu hujisahau wakaona hawa ni wenzi wao, kiasi ambacho hata Waislamu wao wakawa hawana habari nao, wanaona kama ni sawa sawa na umbo, hawana thamani wao. Hao wenzi wanasiasa wenzi wao ndio wana thamani kubwa kwa wao, kiasi ambacho hupenyeza na huwapa habari zao, hutoa siri wakanong'ona na wao. Kumbe yule jamaa, subhanallah, wamekaa nao, lakini da wanawatazama na hawa watawabadilikia vipi, vipi watawasaliti. Yaani wamekaa nao lakini hawajui kwamba wao ni wabaya dhidi yao. Sasa mwisho wa siku wanakuja kuonesha zile chuki zao katika mazingira ambayo hukuyatarajia. Leo amekuwa kiongozi kwa sheria ile ile ambayo imetengenezwa na wenyewe kwa pamoja, lakini mwisho wa siku chuki zinadhihiri, maneno yanatoka huko anakuja. Katiba sinazungumza nchi ya Tanzania haina dini, bali watu wao wana dini, na mtu hazuiliki dini yake kuitekeleza na atuitekeleze. Sasa leo vipi unasema mama huyu amevaa shungi anatuletea sisi udini katika nchi hii? Kwa nini atoe shungi lake? Nini kama si chuki binafsi? Kipi achofanya ambacho kinakera na kuudhiwa? Kitu gani? Bali maneno mengine ya chini kwa chini yanasemwa na watu kuonesha hawaridhiki na namna mambo alivyo, na fitna chini kwa chini zinafanywa dhidi yake na mfano wake. Hii inaonyesha nini? Hii ndio chuki imedhihiri, lakini kinachofichwa kwenye vifua vyao ni kikubwa zaidi kuliko ambao wanadhihirisha. Ukiona haya wanayasema, basi Mola mtukufu ambaye mimi na wewe ndio ametumba anatuambia yaliyo vifuani mwao, hayo ni hatari zaidi kuliko wanayodhihirisha. Sasa mimi bwana, nasema Mola mtukufu, wewe unafahamu vipi katika hili? Muislamu, Qur'ani ni yako, nuru ni taa yako hii. Maisha haya ni maisha ya mpito. Waliopita hawakuwa tayari kwa chochote katika ardhi hii, eti wakichukue wamwache Mola mtukufu aiche Qur'ani. Hawakuwa tayari kwa hilo. Alikhiari afe maskini, alikhiari afe vyote vile, lakini afe Mungu anamridhia. Waliyafahamu haya. Allah anasema qad bayyana lakum alayat, sisi tumeshakubainishieni vyema mzijue aya, dalili na uhalisia wa watu hao. Msiwafanye kuwa watu wenu wa karibu, watu wenu wa siri, mnaona, msiwafanye kuwa hao. Hao sio, wana madhara makubwa. Wanayoyasema kwenu nyinyi ambayo yanadhihirisha chuki waliokuwa nayo ni kidogo, lakini walioficha ni makubwa zaidi. Qad bayyana lakum alayat in kuntum taqilun, kama nyinyi mna akili mnafahamu, basi hiyo ndio kweli. Jitathmini mwenyewe, angalia mwenyewe. Ndani ya ardhi ya Madina kuna watu walikuwa ni wanafiki waliosilimu kwa uongo na walifanya vitimbi vikubwa sana, wakishare na hawa makafiri dhidi ya Waislamu. Na leo ndio tulivyo leo, kuna watu Waislamu lakini si wa kweli, na kuna watu sasa wanashirikiana na makafiri dhidi ya Waislamu, na haya yanafanyika. Anasema Allah katika aya hii mbele yake, ha antum ulai, nyinyi Waislamu, tuhibbunahum, mnawapenda hao, wala yuhibbunakum, wao hawakupendeni. Watuminuna bilkitabi kulli, ni mnaamini vitabu vyote, Zaburi, Taurat, Injili, Qurani, mnaamini. Wao hawaamini vitabu vyote, wanaamini Zaburi, Taurat, Injili. Tena imani yao kwenye mambo yaliyokuwa sio yaliyokuwa ndio huko Taurati wanakataa. Nyinyi mnaamini vitabu vyote, wao wanakataa, wanaamini mwisho kwa Qurani hawaitaki. Wa idha laqukum qalu amanna, wanapokutana nyinyi wanasema sisi tuko pamoja na nyinyi. Wa idha khalau, wanapokuwa faragha peke yao, addu alaykum alanamila min alghayz, wanatafuna. Allah lugha ya Kiarabu ameinuku vile vile. Waarabu kawaida yao mtu anapoonekana kujuta basi utafuna kidole, ishara kwamba amejuta kweli, ananikasirika kweli kweli.
Kwa hapo anasema addu alaikum lanamila min alghaidhi, kwa chuki zao wanatafuna vidole vyao. Qul mutu bighaidhikum, Allah anaambia kufeni. Kwa hiyo kama Allah anakuambia hivi anajua, basi hakika wama tukhfi suduruhum akbar, wanayaficha kwenye vifua vyao ni makubwa zaidi. Anasema nini? Allah anayejua yuko ndani ya vifua, wewe hujui. Hayo wanayasema wanayadhirisha ni madogo, yanaudhi, hayafai, mabaya, lakini ni madogo, lakini wanayaficha ni makubwa zaidi. Huo ndio ukweli. Madamu jue na mjue adui yako, mtambue Mola wako, utajijua ni nani, utamjua nani adui yako. Usipomjua Mola wako ni hatari sana. Wallahi, hii Qur'an yahdi lilati hiya aqwa, Qur'ani inaongoza kwa njia iliyo sahihi kabisa. Ukiacha Qur'ani, Muislamu yukula hasara kubwa sana, na umeangamia dunia yako na akhira yako. Kwa hivyo anasema sasa Allah katika aya inayofuata, fa imma tathqafannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun. Fa imma tathqafannahum fil harbi, ikiwa utakutana nao katika vita, mapambano, fasharrid bihim man khalfahum, kimbiza kwa ajili yao wale waliokuwa nyuma yao. Fasharrid bihim man khalfahum, kimbiza kwa ajili yao wale waliokuwa nyuma yao wanaofuata. Allah anatupa mfano, anatueleza hapa watu wa aina hii ambao mnakubaliana, lakini bado wanaonekana wasaliti, hawataki kuwa pamoja na nyinyi, wanakuwa na maadui dhidi ya nyinyi. Basi kisadifu mmekutana nao katika mapambano ya vita, wapigeni kichapo, kichapo ambacho itakuja kuwa ni sasa ni onyo kwa watakaofuata nyuma yao. Hao jamaa sio mchezo hawa, sio maskhara. Kwa hiyo ukikutana nao katika vita hao, fasharrid bihim man khalfahum, kimbiza kwa ajili ya hao walioko nyuma yao. Sharrid, wakimbize, wafanye waonyeke kupitia hao watakaofuata. La'allahum yadhakkarun, huenda wao wakawaidhika, huenda wao wakaonyeka, wakakumbuka, wakakaa sawa. Kuna wenzetu walifanyaye akawakuta haya, wana sisi tushike na tuwe makini, huenda wakapata mawaidha kupitia hao. Fa in qabalta ayuha rasul, ikiwa utakutana iwe mjumbe wa Allah, haulai naqidhina liahadihim liuhudihim fil harbi, hawa ambao wanaotengua ahadi zao kukutana katika vita. Fanakil bihim ashadda tankil, fanakil bihim ashadda tankil hatta yasma bidhalika ghayruhum, adhibu kwa ajili yao kupitia wao ashadda tankil, adhabu inayokuwa ni funzo. Na neno nakil, nakil manake adhibu, adhabu ambayo itakuwa ni funzo. Tena hii adhabu ya funzo hiyo ni adhabu kubwa sana, ili wanaofuata waweze kuonyeka kwa adhabu hiyo. Hata yasma bidhalika, mpaka wasikie kwa hilo, ghairuhum, wengine wasiokuwa hao. Laallahum yatabiruna bihalihim, wenda wao wakazingatia kwa hali aliyokuta wenzi wao, wakazingatia. Fayahabuna, wakaogopa fataka, fayahabuna fataka, wakaogopa kushambulia kwako. Wa mudhaharata adaika alaika, na namna ambavyo wanapokuwa dhidi yako madui zako kwako wewe. Kwa hiyo wakiona hii hali itawatisha, watajenga hofu, hawatokuvamia ovyo ovyo, hawatofunga hadi na wewe wakawa wanatengwa tengwa hadi ovyo ovyo. Pambana nao sawa sawa, waadhibu adhabu ambayo itakuja kuwa ni onyo kwa watakaofuata. Allah anaendelea kusema wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan, iwapo ewe Muhammad utahofu, utachelea kutoka jamii fulani, khiana, usaliti wao, zikitokea alamati, isharati mbalimbali ambazo zinaashiria usaliti wao, fambidh ilaihim ala sawa, fambidh ilaihim ala sawa. Fambidh asili yake tupia, tupa, achilia mbali.
Kwa hiyo hapa fambidh ilaihim ala sawa, wape taarifa wao kwa sawa sawa. Yani tunafundisha akhlaq katika Uislamu. Tumekubali, tumewekana ahadi sisi na wasio kwa Waislamu juu ya kujenga amani katika maeneo yetu. Basi ikitokezea wale mlioweka nao ahadi wanafanya usaliti, wewe usifanye usaliti kama wao. Wewe sasa wajulishe kwamba sasa mkataba umevunjika, haupo tena, ili wao wajue na nyinyi mjue kwamba hapa ule mkataba haupo tena, vita ipo kama kawaida. Ijulikane pande zote mbili, isiwe wale wanasaliti nyinyi hamjui, wanakuja kuvamia hamjui, wakupigeni. Basi Waislamu nyinyi wakifanya hivyo wao, nyinyi msifanye hilo. Tunafundisha Waislamu adabu nzuri sana, akhlaki nzuri sana hii, na hii ndio dawa. Ukimwona Muislamu anafanya dawa, ana tabia ya umimi kwenye dawa, basi dawa si dawa hiyo. Au ana tabia ya kutaka kudhuru watu katika mazingira ya usaliti, yani hapendi kuwa na msamaha kwa watu, hapendi kuweka sawa jambo likajulikana, bali yeye ana mbinu fulani ili kuonekana yeye ashinde na mwingine ashinde. Hatuko hivyo Uislamu. Dawa hawa wamekubaliana, basi ikitokezea wamesaliti, wewe usifanye chini kwa chini kwenda kuwavamia. Wajulishe, jamani, mkataba ule ushavunjika, kwa hiyo vita iko pale pale, hakuna amani tena. Wajue wao na nyinyi mjue, ala sawa. Mkienda unajua kwamba mko kivita, sio wamevunja ahadi na nyinyi mkaanza kwenda chini kwa chini kwenda kuwadhuru wale. Wajue kwa kuwa mmewekeana ahadi na mko, basi nyinyi msivunje ahadi, isipokuwa lazima taarifa ijulikane katika pande zote mbili. Wao hawako hivyo, wao wanavunja ahadi alafu chini kwa chini wanakudhuruni, nyinyi msifanye hivyo. Kwa hiyo hapa tunatahadharisha Uislamu na khiana. Tukikubaliana mambo basi tuende vile vile, tusiwe na khiana yote, tuwe sawa sawa. Kama leo Waislamu Tanzania na serikali haina dini, tumekubaliana jamani, nyie syllabus ya dini ni hii ambayo itaandaliwa na Waislamu wenyewe, serikali ikiangalia na ikiwa inasimamia, ili pasitokezee kitu ambacho kitakuwa dhidi ya serikali au kinyume na dini yenyewe inavyoeleza. Leo kuna muhuri unaonekana kwamba wasimamizi katika Uislamu na kuna muhuri wa serikali. Leo tena ile katiba au mtaala wa dini kwa Waislamu unaonekana hauna thamani, watu chini kwa chini wanaandaa mtaala mwingine eti wa dini. Anaandaa nani? Kafiri, kuandalia Waislamu. Walipokwenda Waislamu kuuliza kwa nini jamani, kweli tumeandaa, lakini hii inafundisha tu mambo ya dini, lakini ya imani na kwa chini kaini na watu wanafundisha imani. Wapi na wapi bwana? Sasa ni usaliti. Sasa Waislamu kilitambua hilo, julisheni lifahamike. Madhamu mmekubaliana jamani, na maana sasa hivi ishakuwa kinyume. Ili kuendeleza amani lazima tukubaliane pale pale. Uislamu upo kabla ya siasa, Uislamu upo kabla ya serikali, na una mwongozo wake kamili. Kuingilia mwongozo wake ni uvunjifu wa amani, jambo ambalo haliwezi kustahimilika hilo. Tayeb. Wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fambidh ilayhim ala sawa, iwapo utahofia kwa jamii yote khiana, usaliti, fambidh ilayhim ala sawa, wape wao taarifa kwa sawa sawa, yani wao wajue kama unavyojua wewe kwamba bwana, vita tena, mkataba haupo tena. Kwa hiyo kinachoendelea ni hali ile ya vita kama kawaida. Inna Allaha la yuhibbu alkhainina, kwani Allah tabaraka wa taala hawapendi wale wafanyao usaliti. Mtu msaliti Allah hampendi kabisa. Anasema wa in khifta ayuha rasul, ikiwa utaogopa ewe mjumbe wa Allah, biamaratin, kwa alama, tadhharu laka, ambazo zitakuwa zikidhihiri kwako wewe Muhammad salama, faalimuhum bitarhi ahdihim, wajulishe kwa kuendelea au kutupilia mbali mkataba wao, hata yastau maaka fil ilmi bidhalika, mpaka wawe sawa sawa pamoja na wewe katika kujua jambo hilo kwamba sasa amani haipo tena, wao wajue na wewe ujue. Wala tubaghituhum qabla ilamim, wala usiwavamie. Tubaghituhum, wala wewe usiwaendee wao kwa ghafla, ndo baghtatan, Wala tubaghitum, wala usiende wao kwa ghafla, kabla ilamim, kabla wewe kuwajulisha wao. Fa inna mubaghatahum qabla ilamim, kwani wao kuwavamia ghafla bila wao kujua, bila wao kuwajulisha, min alkhiyana, ni miongoni mwa khiana, usaliti. Wallahu la yuhibbu alkhainina, na Allah tabaraka wa taala kawaida hasa hawapendi watu wafanyao khiana kabisa. Allah hawapendi wafanyao khiana. Kwa na wewe usio miongoni mwa wanaofanya khiana. Aya inayofuata Allah anazidi kututisha wanadamu tuelewe, Allah ni mkali, Allah mwenye elimu, hakuna kwake kinachofichikana na huwezi kumshinda Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hao wanafanya usaliti wajue kwamba Allah anawapururia tu, hawawezi chochote kumshinda Allah, warudi kwake ndio usalama wao. Wala yahsabanna alladhina kafaru sabaku, na wala wasidhanie wale waliokufuru kwamba wao wameshaitangulia adhabu. Sabaku, wameshatangulia, kwa maana adhabu haitowafika tena. Wasidhanie hivyo. Innahum la yu'jizun, hakika wao kamwe hawawezi kushinda hata kidogo, wasidhanie hivyo. Allah anasema katika aya nyingi sana, kauli anairejea sana, am hasiba alladhina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna saa ma yahkumun, hivyo wanadhani wale ambao wanaofanya maovu sana, wanaambiwa hawasikii, kwamba ndio wameshinda, adhabu ya Mungu haitowafika, hawatoadhibiwa. Wanadhania hivyo, hii ndio akili yao hivyo. Saa ma yahkumun, ni maamuzi mabaya wanayohukumu. Si kweli, wao wataadhibiwa tu. Wala tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ardi, usidhanie waliokufuru kwamba ndio wameshinda katika ardhi. Hamna, hawajashinda hao. Wamawahum annar wa bi'sa almasir, makazi yao ni motoni na ni makazi mabaya sana mtu kurejea hayo. Wala yaghurannaka taqallubu alladhina kafaru fil biladi mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam wa bi'sa almihad. Usihadaike, usidanganywe na namna wanavyobadilika badilika mambo yao katika ulimwengu wao, wakitangatanga wale waliokufuru katika miji. Stara yao ni ndogo sana, muda mdogo sana, makazi yao ni motoni, na katika moto ya Jahannam ni pahala pabaya sana mtu kwenda kukaa na kalala sehemu hiyo, hatari. Kwa hiyo wao siadaike. Aya hizi tunatishwa, tunahofishwa, tunaambiwa ukweli, haukimbiliki. Usidhanie kwamba umeshinda. Fanya fujo yako, haribu, naambia usikii. Ndugu yangu, ndugu yangu, wala tahsabanna alladhina wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhas fihi al-absar. Usidhanie Allah ameghafilika na anafanya madhalimu. Hapana, anawaachia chia tu, anafanya maovu sana, akija kushikwa basi sasa adhabu yake inakuwa kubwa zaidi, anajitengenezea adhabu kubwa zaidi mwenyewe. Kwa hiyo wewe unayefanya maovu, wewe unaambia usikie, wewe hujashinda. Kama alivyokuwa baba kwa mtoto wake, mtoto anaambiwa wewe kimbia tu, wewe kimbia tu. Maana yake nini? Aongeza madhambi tu. Sasa nitakapokamata mimi utanitambua, maana huna pa kwenda. Sasa wewe utakimbilia wapi? Hata atoke nchi hii aende nchi nyingine. Dunia hii si yake, ni ya Mungu. Adhabu ya Mungu haikimbiliki. Huko anakwenda anaifuata kama huko ataikuta huko huko, pengine ndio huko huko alikoandikiwa. Yeye anajiaminisha hajashinda bwana. Anasema wala yadhunanna alladhina kafaru annahum fatu iqab Allah waflatu minhu, wasidhanie wale waliokufuru kwamba wao wameshaikiuka adhabu ya Allah. Wala wao aflatu minhu, wameikimbia, manake wameikimbia adhabu hiyo. Aflatu manake mtu kama mtu umeshika kitu mkononi au ndege, ghafla moja akakimbia akatoka bila wewe kujua, au umejisawa akaondoka. Sasa wao ina maana wamepokonyoka kwenye adhabu hiyo kiasi ambacho Allah hakuwaona akaondoka. Usidhanie hivyo hata siku moja. Allah hana sifa ya kiumbe mwanadamu Ambaye anaweza akakuwa na wewe akajisahau, akachoka, akasinzia, ukaponyoka, ukakimbia hivi jela. Allah haiko hivyo, wewe bado hujashinda. Innahum la yafutunahu wala yuflituna min iqabi, hawajaikimbia adhabu hiyo wala hawatokimbia adhabu hiyo, wataadhibiwa tu. Bal huwa mudrikum wala hiqu bihim, itawapata yani mudrikum, itawapata adhabu hiyo na itawavaa hawajakimbia, yani mudrikum wala hiqu bihim, hiyo adhabu hiyo itawapata wao, itawadiriki na adhabu hiyo wataingia wao bila hofu yoyote. Sasa Allah anatuambia katika aya hii inayofuata, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatul khayl. Enyi waumini, hao wasiosikia hao bila shaka na wao wanajiandaa dhidi yenu kwa mapambano na vita. Kwa hivyo wa'iddu lahum, jiandaeni kwa ajili yao, mastata'tum min quwwa, kwa kadiri mwezavyo, kwa kadiri ya nguvu ambayo nyinyi mtaidiriki na kuiweza, jiandaeni kwa ajili yao. Katika baadhi ya tafsiri zile ambazo zimekuja, tafsiri manthur, neno quwa tuliyosema nafasiri ala quwwatu rami, ala quwwatu rami, tambueni ni nguvu ya kurembea. Wakati wa Mtume salama ilikuwa kipindi chao silaha kubwa ni ujasiri wa wewe kukamata mkuki au mshale ukaweza kurembea ukaenda kumpiga, ndio ilikuwa silaha kubwa hiyo kwao. Kwa hivyo haina maana kwamba mimi na wewe leo tujiandae kwa kutafuta mshale au mkuki. Ni sehemu ya adhabu, ni sehemu ya silaha ambayo walitumia wakati ule. Leo kuna silaha gani? Ziko silaha za kurembea kuliko hizo. Na nyinyi jiandaeni kwa kadiri mwezavyo katika silaha kama hizo. Hiyo ni sababu, lakini usiamini kwamba hiyo ndio inaweza kumuondoa adui. Allah, wewe muamini Allah, hiyo ni ikamate sababu. Waislamu walikamata silaha hizo, lakini hawakuamini silaha, walimwamini Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu Waislamu leo anaamini elimu aliyokuwa nayo, anaamini nguvu ya mali aliyokuwa nayo, anaamini nguvu ile mali elimu aliyokuwa nayo ni sababu, lakini mtegemee Mola mtukufu. Hapa ndio kwenye kosa la Waislamu leo. Wa miribatul khail, pia mnajiandaeni kwa farasi walioandaliwa, waliofungwa. Ribat inaitwa hizamu, mkanda, ribat. Kwa hiyo farasi waliofungwa ambao wametayarishwa kwa ajili ya vita. Katika hadithi ya sasa kuna farasi aina tatu. Kuna hisanu rahmani au farasu rahmani, farasu shaitani na farasu insani. Wakati wa Arabu, farasu rahman, farasi wa Allah ni yule huyu anayekusudiwa hapa. Umemtayarisha farasi huyu, unaye kwa ajili ya Mola mtukufu, pambana naye katika vita na maeneo mbalimbali. Basi huyu kila chake kina thawabu nyingi kwako wewe, kwa Mola wako. Kila chake, si damu yake, si unyoya wake, si kwato yake, si ugogozi wake, na kila kitu. Farasu Rahman. Na kuna farasu shaitani, kuna farasi ambao wao walikuwa nao wanashindana kwenye kamari. Atakayefanya hivi, atakayeshinda kwa mnyama wake akaweza akamsaidia, atachukua hiki, atachukua hiki. Kwa hiyo amemwandaa farasi kwenye kamari kama hiyo, kwa hiyo anakwenda nayo. Huyu ni farasu wizuru, ni farasi wa madhambi. Na kuna farasu insani, huyu ni farasi ambaye mwanadamu amemwandaa si kwa mambo ya shari wala mambo ya kheri katika vita, yani kwa ajili ya Mungu, anaye tu kwa maslahi yake binafsi katika dunia yake, kwamba amsaidie apate kipato chake, apate kujihami. Huyu farasu insani hatokuwa na malipo kama farasu rahmani, lakini hatoingia kwenye farasu shaitani, lakini atakuwa kwenye farasu. Na leo sisi, wewe mwanadamu, leo mfano una gari yako, maanake usichukue farasi, mimi sina farasi leo bwana. Leo una gari yako na baskeli yako, iangalie baskeli yako unaitumiaje, gari yako unaitumiaje, ifanye kuwa ni sayaratu rahman, darajatu rahman, ifanye kuwa hivyo. Unatumia kwenda kutafuta elimu, unatumia katika misaada kwa jamii, unatumia hiyo hiyo kujiletea riziki yako ya halali.
Wewe una farasu rahmani, huyo ni sayaratu rahman, lakini ndio farasu rahmani. Kwa hiyo yule gari, kila ambacho unakitumia wewe, ringi yake, kila ambacho wewe unakigharimia mle kina thawabu kwa Mungu, kwa sababu umekitumia katika mazingira kama hayo. Na kuna watu wana gari zao, lakini mambo yao ni shari tupu. Na kuna watu gari zao hawana Mungu, hapo tu kwa maslahi yao, watapigana malipo duniani tu basi, akhera hana kitu. Lakini mwenye farasu rahmani dunia yake na akhera yake. Kwa hiyo wewe jua una kipando chako chote mithili ya farasi. Je, kipando hicho kikoje? Ni farasu rahman au shetani au insan? Kazi kwako mwenyewe. Hilo Muislamu nataka ulifahamu lelo vizuri. Kwa hiyo jiandaeni kwa silaha hizo, turhibuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum, ili muwatishe watu kwa maandalizi hayo, adui wa Allah na adui yenu. Wa akharina min dunihim, na pia wengine ambao kinyume na hao mliokuwa nao, la taalamunahum, nyinyi hamwajui, hamjui dhamira zao, hamjui siri zao, hamjui mpango yao, lakini wapo wanakuja. Andaeni, watakapokuja mshajitayarisha. Allahu yaalamuhum, Allah anawajua vizuri sana. Kuonesha hii kuwa ribatul khair kwako wewe. Allah anasema wama tunfiqu min shay'in fi sabilillahi, chochote kile ambacho mnakitoa katika njia ya Allah tabaraka wa taala, chochote ambacho mnakitoa katika njia ya Allah tabaraka wa taala, yuwaffa ilaikum, Allah atakulipeni, wa antum la tudhlamun. Muislamu, muda wako unautupa kwa ajili yake Allah. Umechukua kipando chako, umekuja darsa, unarudi zako darsa, na kile ambacho umekitoa kwa ajili ya Allah utalipwa, kipo katika mizani hicho. Usiwe na hofu Muislamu, hamtopunjwa hata kiduchu. Ukiona nakra ipo katika siyaqi nafi tufidu al-umum, hapa maanake chochote ambacho wewe utakitoa, chochote, si lazima iwe ni shilingi 100 au 1000. Hapana, kauli yako utakayetoa kwa ajili ya Mungu ikafanya kazi, imesaidia. Umesimama pahala ukahimiza watu wakatekeleza, una thawabu nyingi sana. Yaani chochote kile ambacho wewe utakifanya ambacho kinaipeleka mbele dini ya Allah, chochote, iwe elimu yako, nguvu yako, busara zako, uongozi wako, chochote kile, basi mtalipwa kamili na wala hamtoweza kudhulumiwa. Anasema katika tafsiri yetu, wa aiddu ayuha almu'minuna, jiandaeni enyi waumini, ma qadartum ala idadihi min aladadi wal udda, kile ambacho mmekiweza katika idadi yenu ya watu na katika maandalizi ya zana za mapambano. Karami, kama vile kurembea, kutupa shabaha na mfano wake. Watu leo wana vifaa, yuko hapa anatembea kifaa kinakwenda maili kadhaa. Basi mkiwa na uwezo, tengenezeni vitu kama hivyo. Ikitokezea kabla adui hajafika katika eneo lako, shamwahi huko kwa sileti ya madhara makubwa kwako. Waidu lahum ma habastum min alkhair, na andaeni kwa ajili ya wao kile ambacho mkidhibiti, ndio ribatu katika wale farasi, fi sabilillahi, katika njia ya Allah tabaraka, tukhawifuna ada Allah, ili nyinyi muendelee kuwahofisha maadui ya Allah, wa adaakum, na maadui zenu, min alkafiri, miongoni mwa makafiri, alladhina, ambao yatarabasuna bikum dawair, ambao wao wanangoja kwa nyinyi, wanakuleteni nyinyi madhara. Dawair ay masaib, ambao mara kwa mara wanaleta kwa nyinyi masaib, madhara ya kusibuni, misiba ikupateni. Hao muandalieni hilo ili kuyaondosha hayo, kama sikuyapunguza basi kuondosha hayo kabisa moja kwa moja. Watukawifuna bihi qauman akharina, na ili kwa silaha zenu hizo muwahofishe watu wengine, la taalamuna, mnyamuwajui, wala taalamuna ma yudhmiruna lakum min adawa, na wala hamjui kile ambacho mekidhamiria katika nafsi zao katika wadui, hamtambui nyinyi. Akijiandaini kabisa. Tunafundisha Waislamu, jitayarishe kwa muda uliopo na muda unaokuja. Andaa kwa ajili ya muda uliopo na muda uliokuja. Bila elimu utaandaje haya? Lazima una maarifa na elimu ya kutosha.
Elimu ya mazingira, elimu ya sasa dunia ziko katika mazingira gani. Kwa hiyo usingojee mpaka yakuvamie, jitayarishe mapema. Miongoni mwa silaha kubwa hivi sasa Waislamu ambazo sisi tumezikosa ni maarifa ya dini yetu. Elimu imekosekana kabisa, watu hawataki dini kuijua, tunabakia na dini ya uzawa tu. Kazaliwa Muislamu basi, lakini maandalizi hana. Shekhe, jambo la kwanza kubwa kuliko yote ni maandalizi ya maarifa ya kumjua Mola mtukufu. Ni silaha kubwa sana hiyo. Ukiwa na mengine huna maarifa ya kumjua Mungu ni zero, huna kitu kabisa kabisa. Balillahu wahdahu huwa alladhi ya'lamu, Allah pekee ndo anayewajua hao. Ni amwajua Allah anawajua. Huwa alladhi balillahu wahdahu huwa alladhi ya'lamu, ndo anayejua. Wa ya'lamu ma yudhmiruna fi anfusihim, anajua ambao wameyadhamiria katika nafsi zao, walioficha na Allah anayajua. Wama tunfiku min malin, na chochote mnachokitoa katika mali, qalla au kathura, mali hiyo ni nyingi au iwe kidogo au ni nyingi, yukhlifuhu Allah alaykum fi dunya, Allah atakupeni mbadala wake hapa duniani. Wa yu'tikum thawabahu kamilan ghaira manqus fil akhirah, na akhira anakupeni thawabu kamili ambazo hazijapungua. Hapa duniani unachokitoa basi Allah akiletea mbadala, mambo yanakuwa mazuri kwa sababu unatoa kwa ajili yake Allah. Lakini mimi na wewe tunaogopa kutoa kwa ajili yake Allah, nasema inasema inapungua, kumbe kadiri ukitoa kwa ajili ya Allah na Mungu ndo anaipa baraka zaidi na kwenda zaidi. Unaposhindwa kuitoa ndo mtihani. Leo Uislamu tunashindwa kutoa kwa ajili ya Allah, tunatoa kwa ajili ya shetani. Mtu anataka utajiri katika ardhi hii, lakini anafundishwa bana, ili mambo yako ya mazuri. Haya ameambiwa na hao watu wake baada ya kwenda kutaka utajiri, ili mambo yako ya mazuri, unachokipata kitoe hivi, na anapewa masharti na lazima atoe, na anatoa, na mambo yanakuwa mazuri kwake. Siku akienda kinyume na utaratibu ule, unamwona anafilisika na anaharibikiwa. Nini? Amekosea. Na wale jamaa wana muhali wale, ukishateleza tu basi, ukirudi unasema ushakosea basi, lengo ni kuharibia tu basi, unafilisika. Jamaa alikuwa na majumba, anameuza yote, alikuwa ana magari kauza yote, sasa hivi ana chochote, kaishiwa. Alikuwa anaishi kwa mkataba, ametoa, mwisho alifika pala akakosea, sio alibania, aliona tabu, akashindwa kutoa, mambo yakaharibika. Sasa wewe toka huko, njoo kwa ajili kwa Mungu, toa kwa ajili ya Allah, uone Mungu. Hujapungukiwa bwana, hujaharibikiwa shekhi. Chochote mkitoacho kingi au kidogo, basi Allah atakupeni badala wake hapa duniani, lakini akhera mtapata thawabu kamili kabisa kabisa, hakuna kupunguzwa. Fabadiru ila al-infaqi fi sabili, basi kimbilieni enyi viumbe, jamani, tukimbilieni kutoa kwa ajili ya Allah hapa duniani, tukimbilieni kutoa. Muislamu tumesema kutoa si lazima mali tu, elimu, mali uliokuwa nayo, elimu, fedha ni sehemu muhimu ya kutoa. Aya yetu ya mwisho anasema wainjanahu lisalmi fajnaha laha watawakkal ala Allah, ikiwa sasa hao jamaa zako mliowekeana mkataba yamewashinda, wakaona bora wakimbilie amani. Wainjanahu lisalmi, ikiwa wataielekea amani, wataitaka amani, fajnaha laha, nawe ielekee hiyo amani kabisa. Watawakkal ala Allah, lakini mtegemee Allah tabaraka wa taala kwenye hilo, mtegemee Allah, usiangalie, mtegemee Allah. Innahu huwa samiul alim, Allah ni mwingi wa kusikia na ni mjuzi sana. Wa in malu ila sulhi wa tarki fataka, ikiwa watamili kwenda kwenye suluhu, wakiacha kukushambulia wewe, famil ayuha rasul ilaihi, na wewe elekea kwenye jambo hilo. Waahiduhum, na wekeana nao mkataba. Waatamidi ala Allah, lakini usiwategemee wao, mtegemee Allah tabaraka wa taala. Wathik bi, na mwamini Allah peke yake. Falan yakhdhulaka, Allah peke yake hatokuacha mkono, hatokuacha peke yako, hatokusaliti. Mtegemee Allah kwenye kila jambo. Muumini, mtegemee Allah bwana. Umekaa na wenzio sio Waislamu katika mambo yenu, mmewekeana mikataba kabisa, mtegemee Mungu kwenye hilo na kuwa makini sana. Ukiona dalili tuna alama, usibweteke, utaumizwa. Innahu huwa samiu liaqwalihim, Allah ni mwingi wa kusikia maneno yao. Alalim biniyatihim wa af'alihim, anajua vizuri nia zao na matendo yao.
Innahu huwa samiul alim, yeye Allah ni mwingi wa kusikia na ni mjuzi sana. Kwa yeye ndo anayepaswa kutegemewa, hakuna mwingine. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za hizi aya katika paragrafu hii, ukurasa huu, min fawati aluqubat walhudud almurattaba ala almaas annaha sababu liiddikhar man lam ya'mal almaasi kama annaha zajru liman amilaha ala liman amilaha ala yuawidaha. Anasema min fawaidi aluqubat, miongoni mwa faida za adhabu, walhududi almurattabatu ala almaas, na yale mateso ambayo yanaambatana na maasi ambayo watu wanayafanya. Ana sababu, ndio sababu liizdijar man lam ya'mal almaas, ni sababu ya kukemewa. Izdijar ni sababu ya kukemewa yule ambaye hajafanya maasi. Kama annaha zajrun liman amilaha, kama ilivyokuwa ni kemeo kwa yule ambaye amefanya, alla yuawidaha, asizoee kufanya hilo. Kwa hiyo ni adhabu inapotokezea huwa ni maonyo kwa ambaye hajafanya, lakini pia na yule ambaye kafanya anaonywa ili hali ile isiendelee kuwepo tena. Faida nyingine ya pili, min akhlaqi almu'minina alwafa bil ahdi min almuahidin, miongoni mwa akhlaqi nzuri kwa muumini ni kutekeleza ahadi au mkataba pamoja na wale ambao yeye ameahidiana nao. Illa in wujidat minhum alkhiyana in wujida minhum alkhiyana almuhaqqaqa, ikiwa patapatikana ile khiana, usaliti ambao umethibitika, sawa, ibidi aachane nao. Lakini kawaida Muislamu katika akhlaki anafundishwa awe anatekeleza ahadi. Ikishindikana atoe taarifa kwamba hakuna tena mkataba, tubakie kama tulivyo. Hawezi kwenda kinyume na ahadi. Muislamu lazima achunge ahadi ambayo yeye amekubaliana. Hii ndiyo theory na ndio msingi wa maisha ambao Mtume alikuwa nao na akaweza kushinda katika ardhi hii. Faida nyingine, yajibu ala almuslimina alistidadu bikulli ma yuhaqiqu alirhaba liladuwi min asnaf alasliha wa ra'yi wa siyasa. Ni wajibu kwa Waislamu kujiandaa kwa kile ambacho kitaweza yani kitaweza kuthibitisha kupatikana ile kutisha, kile ambacho kinaweza kupatikana kwa ajili ya kuwatisha maadui miongoni mwa aina tofauti za silaha na mipango mbalimbali na namna gani ya kuweza kuendeshana siasa. Basi lazima hichi kitu tumie tu, tujiandae, tuwe nacho, tusiwe kama fikra za wale anasema wewe ushamwamini Mwenyezi Mungu, sali sala zako tano, mashallah, tulia. Miongoni mwa sababu ni kuandaa chochote. Ile silaha usiitegemee, mtegemee Allah tabaraka wa taala. Basi kama unavyoandaa jembe kwa ajili ya kutafuta riziki, jembe leti riziki, lakini asbabu. Basi na kadhalika maeneo haya miongoni mwao ni kuandaa asbabu, waidu lahu mastata'tum min quwwa, tuandae. Na faida nyingine ya mwisho kwa leo, jawazu silmi maa aladui idha kana fihi maslahatu lilmuslimina, kujuzu kuweka mikataba ya amani pamoja na maadui ikiwa ndani yake kuna maslahi kwa ajili ya Waislamu. Ikiwa kuna maslahi, basi tukubaliane ili amani iweze kupatikana. Insha Allah taala tufike hapo, tumuombe Allah tabaraka wa taala kheri kama hizi atudumishe nazo, na maarifa haya ambayo Allah anatupa kupitia Qur'ani tukufu, basi tuyachukue na tuyafanyie kazi. Hapo ndo kwenye iza yetu, ndo mafanikio yetu, dunia yetu na akhira yetu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.